Ambapo Mamlaka Ya Bandari Ya Kenya imezindua makazi mapya ambayo yatatumika kuwahifadhi waathiriwa wa dhuluma za kijinsia katika kaunti hiyo ya Lamu. Uzinduzi huu umejiri wakati ambapo eneo la Lamu na viunga vyake limekuwa likishuhudia ongezeko kubwa la visa hivyo vya dhuluma za kijinsia.
Dhuluma za kijinsia zimekuwa donda sugu katika baadhi ya familia humu nchini, ongezeko hili likitokana na hali ngumu ya maisha na mlipuko wa virusi vya korona, jambo lililopelekea wakazi wa Lamu kuungana na viongozi wao kutengeneza nyumba katika hospitali ya Mokowe eneo la Hindi ambalo litatumika kuwahifadhi wanawake wanaodhulumiwa. Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa makazi hayo, mwakilishi wa kike kaunti ya Lamu Ruweida Mohamed amesema kuwa chumba hicho kitasaidia manusuru wa dhuluma za kijinsia kupata makazi salama ya kukaa wakitafuta haki.
Ilinisikitisha, iliniuma. Na nikiangalia msichana uko pale sasa mtampeleka wapi? Hata nikabidi sasa nitafute boarding school, tumpeleke boarding school. Hakuna safe house, hakuna pale pa kumweka. Nikatafuta njia, nikatafuta ujanja. Nikaita mkutano wa ma PS wa Kenya nzima. Nikafanya mkutano, nililipa 400,000 Intercontinental Hotel. Nikasema njooni, nikaja na idea. Nikasema acha sisi tuchange, tutengeze safe house, kisha hii safe house tuiite Mariam Almawi.
Ruweida amesema kuwa uzinduzi huo utawasaidia manusura hao kupata usaidizi wa kiafya kwa haraka na pia kuhakikisha kuwa ushahidi hautapotea, kwani washukiwa wengi wa dhuluma za kijinsia huwa hawafikishwi mahakamani kutokana na ukosefu wa ushahidi.
Sasa hapa hii mjengo utatusaidia, mwanzo watapata medical care haraka haraka ya upesi, first aid na pia counseling, na ingine ni vipi watahifadhi ile ushahidi. Mfano kama ni mtoto amekuwa raped, hapa daktari atamjulisha immediately kwamba huu hufai kuweka hivi, hufai kuoga, hufai kufanya hivi, ndio ukienda kotini ipatikane ushahidi. Cases ni nyingi mnaambiwa, lakini zikienda kotini hakuna, haifiki mwisho, usikii mtu kama amefungwa kwa sababu ushahidi unakosekana. Sasa hii hapa itasaidia wazee wa mtaa, tumewahusisha wazee wa mtaa, itasaidia polisi, itasaidia machifu wana shida, itasaidia sote kwa jamii wote kwa jumla.
Amina Bunu kutoka idara ya afya serikali ya kaunti ya Lamu akiwashukuru wahusika wote waliofadhilisha mradi huo, akisema kuwa chumba hicho kitawanusuru wanawake ambao wamedhulumiwa na ambao haki zao zimekiukwa.
So I'm sure we are going to use it. Tusiwe na facility yenye hatutaitumia. Sawa, tuko na facility yenye itahudumia wamama ili wawe safe, wale ambao wamekuwa violated ama the gender based violent cases. Sawa sawa, watoto ili wakiwekwa hapo wako salama. Si unaona imeitwa nini? Safe house. Si ni sawa ama safe place?
Muntaz Abdul Rahim, mkazi wa Mokowe, kwa upande wake amesema kuwa mradi huo ni hatua kubwa katika kusitisha dhuluma za kijinsia, akiongeza kuwa kunapaswa kuwa na mradi sawia ambao utasaidia watu wa jinsia ya kiume ambao wanadhulumiwa.
Sasa jengo kama hili limejengwa, pia tumefurahi, pia na wao watakuwa wako kwenye stara, watapata msaada. Tumeshukuru sana, na madhumuni yetu pia tumeomba pia sisi tupate pia nafasi ya ajira ya kazi, pia pengine kutakuwa na sisi pia tutapata nafasi ya kazi, tuwasaidie wao hapa. Umeona kama wavulana wengine Lamu nasikia pia ubako wanaume pia na wao pia wasije wakalia vivu, pia wao wataka kujengewa majumba yao pia jamani.
Kwa muda mrefu waathirika wa dhuluma za kijinsia huko Lamu wamekuwa wakililia haki na msaada, na kuanzishwa kwa mradi huu kumewapa matumaini haswa kwa wale walio maeneo ambayo unyama huu umekithiri.